Naam, tuanze sasa katika matokeo ya ligi kuu ya soka nchini Kenya, ligi ya FKF ama ukipenda ligi ya Bet King. Timu ya Kariobangi Sharks ilitoka sare ya kutofungana dhidi ya Ulinzi Stars katika mechi ya ligi kuu ya kandanda humu nchini. Mechi hiyo ilichezwa katika uwanja wa Kasarani na sare hiyo inamaanisha kwamba Sharks inashikilia nafasi ya pili kwenye jedwali wakiwa na alama 12. Kwenye mechi nyingine, Kakamega Homeboys walitoka sare ya kutofungana masare tasa dhidi ya Nzoia Sugar katika uwanja wa Bukhungu, na vile vile Vihiga walichuana na Bidco wakatandikwa bao 1-0.
Chache kutoka taifa la Sudan Kusini ambao wanapiga katika ligi hii ya taifa ya FKF Premier League, ukimtaja mchezaji huyu John Chuol Kwol kuja kuingia katika kikosi hiki cha vijana wa timu hii ya Kariobangi Sharks, akitokea klabu ya Chemelil Sugar.
Saa zingine ni kushukuru kwa hii moja, kwa maana kuna mahali itakuja kusaidia. Tulikuja sisi wote tukiwania labda tupate ushindi, labda vijana wangu walikuja wakiwania wapate ushindi zaidi, ingetusukuma haswa zaidi tuwakaribie wanabenki ambao ni namba moja. Lakini ulinzi pia haswa safu yao ya ulinzi yenyewe imekuwa nzuri zaidi.
Kama na plan game na plan pale point tatu, na sidhani kama iko mtu ako na away Kenya hii hakuna mtu ako na home na away, maybe zile timu za huko Western, but hapa Kasarani hakuna mtu ako home, so na expect game kama hii ya Sharks, na expect 3 points.
Na Sofapaka na wanavinyo Tusker walitoka sare pia 1-1 katika mojawapo wa michuano ya ligi ya FKF, huku Elias Yeche alipeleka Batoto ba Mungu kifua mbele katika dakika ya 6, lakini Tusker wakasawazisha dakika ya 25. Kocha wa Tusker Robert Matano amesema kwamba ilikuwa ni alama muhimu kwao. Katika matokeo mengine nayo tulikuwa tumekueleza kwamba Vihiga United walilazwa ugenini na Bidco bao 1-0, huku Wazito wakiandikisha ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Nairobi City Stars, mabao ya Wazito yakifungwa na Anthony Kimani.
Ameruka kaukosa ule mpira.
Wakati mgumu kiasi pale Tusker kuweza.
Bao anapata bao alipata ilikuwa ni katika ile hali ya shika nishike, gonga ni gonge.
Nimeona tumekuwa na some mistakes which kama hiyo ya kwanza tumewapea gift kwa sababu tuliwaachia. So I think mimi kulingana na mimi tumepoteza point mbili kwa sababu chances zetu tumepoteza, alafu the kind of team tulikuwa tunacheza nao walikuwa wanacheza high balls, eh? So hiyo ni mpira kitambo.
Tulicheza vizuri, first half tulikuwa slow, walikuja juu sana but wakakuja akatulia. Tulijua hivyo, tuli expect watakuja hivyo na tusema tuwa contain, but tumekuja kwa game kucheza vizuri. Yeah, tumepata point moja.
Naam, wanasema kisicho riski hakiliki. Robert Matano upande wake asema ameridhika na ile alama moja, lakini upande ule wa Odhiambo, Ken Odhiambo, mkufunzi mpya wa klabu ya Sofapaka, anasema kwamba waliteleza, walistahili kuchukua alama zote tatu. Twende tukatazame matokeo ya mechi za ligi kuu ya soka nchini Kenya siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Kabla tuangalie lile jedwali, tuliona Kakamega Homeboyz sare tasa dhidi ya Nzoia Sugar. Lilikuwa ni debi moja kubwa sana hili, haswa la maeneo ya magharibi kule, na Kakamega Homeboyz licha ya weledi wao, uzoefu wao, na msimu uliopita walimaliza katika nafasi ya pili, lakini Peter Mwaura na vijana wake walikataa kata kata kutoa alama tatu kwao. Kwa hivyo debi lile lilikamilika kwa sare tasa. Kisha Kakamega Kariobangi Sharks nao pia walilazimishwa sare dhidi ya Ulinzi Stars. Mechi hii naweza kusema ya kwamba Kariobangi Sharks watajilaumu wenyewe kwa sababu katika kipindi cha kwanza walipata fursa adhimu, fursa kede kede za kupachika mabao, lakini hawakuweza kufanya hivyo. Kwa hivyo mwisho wa siku mechi ile kipindi cha pili ikageuka, Ulinzi Stars wakakaba, alafu ikakamilika kwa sare tasa. Siku ya Jumapili ilikutanisha mechi nyingi, kulikuwa kuna mabao nakwambia kide kide kama utakavyotazama hapa. Tusker walitoka sare bao 1-1 dhidi ya Sofapaka, dimba ambalo kwa Tusker walifurahia ile sare kwa sababu Sofapaka walikuja kuwasha moto wakiwa na mkufunzi mpya, lakini hata hivyo ikawa ni bahati kwao Tusker, waliponea wanasema wenyewe. Western Stima nao wakampatia Bandari ushindi wake tena wa pili baada ya ile mechi ya kwanza Bandari kumpiga Sofapaka, alafu akaenda akapigwa na timu zingine pale katikati, Nairobi City Stars akaenda wakapigwa na Sofa wakapigwa pia na Kariobangi Sharks, lakini hata hivyo wamerejea tena baada ya kupata ule ushindi wa mabao mawili. Yemi Mwana alicheka na wavu mechi ile ambayo baada ya pale sasa ndio wamemsajili Kasa Mbungo ambaye kwa tajriba yake Bandari huenda ikafufuka upya. Wazito FC Anthony Kimani mabao mawili dhidi ya Nairobi City Stars vilikuwa ni vita vya mjini, kwa sababu ukiangalia timu zote hizi mbili ni za hapa mjini Nairobi, na Wazito FC ushindi huu unaweka pazuri kweli kweli. Francis Kimanzi ameanza kuitendea haki kazi yake aliyopewa katika klabu hii. Bidco United nao wamenyakua sare ya bao 1-0 dhidi ya Vihiga United katika dimba lao la mwisho. Bidco walicheza dhidi ya Nzoia Sugar na wakatoka sare ya bao 1-1. Ahulia nikazungumza naye mkufunzi wao, wasema timu ile mechi walicheza vibaya sana dhidi ya Nzoia Sugar, lakini jana waonekana waliamka upya na ni mwanzo mpya wa Bidco United waliokuja katika ligi hii baada ya miaka 20 kuwa katika ligi za daraja la chini. Ndivyo matokeo yalivyokuwa katika ligi kuu ya soka hapa nchini Kenya siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili. Na kwa sasa tutazame lile jedwali lilivyo. Anayeongoza bila shaka ni KCB. Hawa wamecheza mechi 5, wamechukua ushindi katika mechi zote, wanavuruga tu wao, anayempata ni kumtandika na kusonga mbele. Mechi 5 wameshinda zote 5, hawajapata sare wala kupoteza, wapo kileleni. Lakini hata hivyo Kariobangi Sharks baada ya ushindi wao wa jana ule wa mabao 2-1, hasa wanajipata katika nafasi ya pili, tofauti ya alama 3. Kariobangi Sharks pia hawajapoteza mechi. Eric Kapaito mfungaji bora mabao 7, lakini mechi ya jana hakupata bao. Tusker, Robert Matano naye ameanza kwa kasi. Alikuwa amepoteza, alipoteza mechi moja, lakini amerejea vizuri hivi sasa. Ushindi ule wa jana pia nao, sare ile ya jana dhidi ya Sofapaka na mweka katika nafasi ya tatu. Alafu Ingwe nao wako katika nafasi ya 4, huku Nairobi City Stars wakifunga tano bora za ligi kuu hii ya FKF. Tutazame sasa wale wengine wanaoshikilia katika nafasi ile msururu unaofuata, nafasi ya 6 hadi ya 10. Bandari walikuwa wameanza kuchemsha, walipata sare mechi mbili, wakatandikwa mechi mbili, lakini ushindi wa mechi mbili, mechi ile ya kwanza na ushindi ule wa jana ndio unawapatia sasa alama 6, wakiongeza na sare inakuwa alama 8. Kwa hivyo wako katika nafasi ya 6. Wazito FC, Francis Kimanzi ameanza kuichemsha upya, wameanza tena sasa hivi, viamsha hamu vimerudi. Kimanzi tajriba yake, kocha zamani wa Harambee Stars, ameanza kuwapatia motisha, mambo mazuri. Bidco, Ulinzi Stars na Homeboys ni timu ambazo zinafunga 10 bora, huku Bidco wakileta viashiria ya kwamba wamekuja kupambana wala sio kuja kutembea katika ligi kuu. Katika mkia kwenye ligi hii, naam, bila shaka Sofapaka masaibu bado yanaendelea, mechi 5 wamepoteza mechi 3. Hii si mzuri kwao. Alafu Nzoia Sugar pamoja na Posta Rangers, Vihiga United na Western Stima ndio wanafunga katika nafasi hizi 15. Sasa tuende tukatazame wale ambao wako mkiani. Tutakuwa tunaona pale Zoo Kericho na ile timu ya Mathare wamekuwa na kesi lakini walikwenda wakakata rufaa na wakaregeshwa katika ligi, ingawaje mpaka hivi sasa hawajacheza zile mechi zao viporo, hawajazicheza tena. Ndio utaona wako pale Mathare pamoja na Zoo Kericho, huku Gor Mahia pia nayo wakiwa wamehusika na kuwajibikia yale mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hivyo huku hawajakuja, lakini wao ndio mabingwa wa tetezi. Na tulikuwa sasa hivi tupate kauli ya Robert Matano kuhusiana na matokeo yale dhidi ya walipopata matokeo dhidi ya Sofapaka ya bao 1-1. Robert Matano anasemaje?
The morale is high because we have won 3 matches in a row and we still want to do more, and that was not enough. The league is long and we should at least that consistency is going to help us. So we are praying and also insisting about the consistency so that we can keep on fighting hard and work hard and work smart. Then with the support of management, I think we can achieve our goal. We have been together for long. Now it's around 1 year together as a team. So I think we don't want to think more about Sofapaka. I think we should think about how we are going to play as a team, and that the composure, that the teamwork, commitment.
We rectified our mistakes slowly by slowly. We are taking every game at hand. We are determined. We saw what happened the first two games, the first lose, the second draw, and we tend to catch up because we are together, we are at the same level, we are training good.
Wa timu ile, kauli yake Robert Matano pamoja na yule Hashim wale wa Tusker ambaye anasema bwana, natakikana utumie akili zaidi ya kutumia nguvu. Work smart rather than work hard, anasema Robert Matano, kwa sababu katika mechi ile zilitumika nguvu kweli kweli, kulikuwa na mundu humundu, yani nguvu kwenda mbele. Kwa sasa tutoke hapo twende hadi kule Migori ambapo klabu ile ya Radienya FC waliibuka kuwa washindi wa awamu ya sita ya ile ligi ya Migori Peace Tournament ambayo ilikamilika wikendi hii katika kaunti ya Migori. Radienya waliwatandika Riverside FC mabao 4-3 kupitia mikwaju ya penalti baada ya kumalizika ile mechi kwa sare ya bao 1-1. Alafu vile vile Isebania FC nao walinyakua na mshindi wa tatu baada ya kumtandika Upper Hill FC mabao 2-1 katika ile mechi ya mshindi wa tatu. Waandalizi wa ligi hiyo wametoa wito kwa viongozi kujitokeza ili kutoa fursa kwa vijana katika eneo hilo la Migori ambao wanasema kuna vipaji vimejaa katika sehemu hiyo.
Naomba other leaders pia wajaribu. I think this is the only thing inaweza employ vijana. The sport ndio inaweza saidia vijana. Ukiona Kenya sasa hivi vijana hawana kazi, na tunaomba all our leaders wakuje wa support sport.
Year we are training even more coaches so that in future tournaments hatutakuwa tuna register team kuparticipate in a tournament kama coach wao ana certificate ya FKF. That is the only way we will introduce the discipline kwa mchezo.
Naam, sawa sawa. Huku wachezaji wengi wachanga wanaoishi na changamoto za maumbile wakiwa bado wanasubiri kufikia ndoto zao. Felix Wanjala mwenye umri wa miaka 11 anaishi na ulemavu, anajitahidi ulemavu wake siwe kikwazo cha kufikia zile ndoto zake. Jeff Mogire ana maelezo zaidi kuhusiana na chipukizi huyu.
Ni saa 3 asubuhi. Felix Wanjala anawasili uwanjani Mathare 4A kama ilivyo ada kujumuika na wenzake. Ana sababu tele kuwa hapa.
Talent yangu ni kuja ni kucheza ball na pia najua hii ball itanisaidia mimi na mamangu na babangu.
Kwa kipindi cha miezi 8 iliyopita, Felix mwenye umri wa miaka 11 amejumuika na timu hii ya Ghetto Evolve Foundation. Wazazi wengi wenye watoto wanaoishi na ulemavu kwenye mitaa ya mabanda wamewanyima wanao fursa kama hii kwa hofu ya masimango ya jamii.
Kuna venye alikuwa na trainer watu wengine lakini anakuwa isolated. Saa nikaona juu pia mi niko na hiyo opportunity ya kumtrain, nikaona wacha nikaange na yeye. Kuna challenges mingi anapitia.
Msemo kwamba Mungu akupi kilema akakunyima mwendo unadhihirika wazi katika uwanja huu wa Mathare 4A. Felix Wanjala ni motisha tosha kwa wachezaji wa aina yake katika mtaa huu wa Mathare na taifa la Kenya kwa jumla. Hebu tafakari kibarua chake. Huyu ni mchezaji spesheli anayeshiriki soka na wenzake wasio na ulemavu.
Na imagine pia mimi ningekuanga pia kaa natembea, nakuwa na feel vibaya juu hadi mimi ningetamani pia mimi ningekuwa natembea, ningekuwa nacheza nao vizuri.
Pamoja na changamoto hizo, swali kuu linasalia ni vipi watoto hawa watagundua uwezo walionao na kuchukua nafasi zao katika jamii wakati wamefungiwa manyumbani wasione mustakabali wao.
Kwa wale wazazi wenye wameficha watoto wao nyumbani, wanapitia situation kaya ya felo, wanaweza peleka hawa watoto, si lazima wacheze ball peke yake, lakini kuna activity mingi wanaweza cheza.
Mbali na uhalisia wa mambo anaokumbana nao kila siku, Felix ameapa kutoruhusu ulemavu wake kumzuia kufanikisha ndoto zake maishani.
Ningetamani nicheze nchi yetu na nje ya Kenya pia.
Msukumo wa kijana huyu kufanikiwa maishani ni motisha tosha kwa wachezaji kama yeye. Kuna haja ya serikali na wadau husika kupiga jeki juhudi hizi ili kuwafikia usawa katika jamii. Jeff Mogire, KTN News, Mathare, Nairobi.
Kazi nzuri sana Jeff Mogire, kazi nzuri. Mpaji ni Mungu na mwenyewe kashasema ya kwamba hawezi kukupatia kilema na akakunyima na mwendo, atakutafutia njia yoyote ile Katika vile vikwazo ilivyo navyo. Mbali na hayo, malengo ya makala ya pili ya kombe lile la Lusweti yaliafikiwa, ambapo mchezaji bora wa makala hayo Hosea Wanjala alitambuliwa na mawakala wa ligi ya taifa ya NSL na kuahidi kumfuatilia kwa karibu. Wanjala ambaye ni beki wa kulia wa Weyohe FC alisaidia katika uzalishaji wa mabao mengi zaidi kwenye kiputo hicho kilichovutia timu 16. Wadadisi wanasema iwapo kombe hilo lingepata ufadhili wa kutosha, basi talanta mashinani zingetambulika hata zaidi.
Wanachukua tena, wanakuja kijana nani, Jerry Mabonga anaangalia piga wapi, anampata pale kijana Jacob Oyo.
Collins Lusweti Super Cup 2020 ametusaidia, amesaidia vijana kwa community kuleta talanta, na tunaamini kuwa ataendelea kutusaidia vijana wafike majuu.
And we want to thank Collins Lusweti for the good work he's doing. He's helping us as the youth. As you know, youth are being faced with many challenges during these times, but we are gathered here to play a tournament which is helping us so, so much. So we pray God that he helps him so that next year we have another tournament like this.
Naam, na sasa twende katika timu hii ya Malkia Strikers ambao baada ya kusalia nyumbani kwa wachezaji walipata athari kubwa kwa viwango vyao vya uchezaji na huenda pia ikaathiri matokeo ya timu katika mashindano ya Olimpiki. Ndio kauli ambayo ameitoa mkufunzi wa timu ya taifa ya wanawake ya volleyball Malkia Strikers Paul Bitok. Kwa mujibu wake Bitok ni kwamba kupata matokeo mazuri lazima wale wachezaji waruhusiwe kurejea uwanjani tena kwa haraka ili kujiandaa, kwa sababu Olimpiki ni mwaka huu 2021.
Ingawaje tumekuwa tukifuatilia kwa mtandao program yangu ile nawatumia na kufuatilia wale wachezaji wakifanya peke yao, lakini haitoshi. Hii ni team sport. Hii team sport lazima tuwekwe mahali moja. Nilishangaa sana kusikia ya kuwa ile rugby wameanza mazoezi yao kama national team wakiprepare ile competition ya Olympics kama sisi. So naomba shirikisho ya volleyball na National Olympic Committee waweze kutupatia hata kwa mwezi wiki mbili kabla hatujaelekea ile African Club Championship, kwa sababu mwezi wa tatu hatutakuwa nafasi nzuri, kwa sababu kila team itakuwa kwa club zao. So nafikiri tunaomba na tunaendelea kuamini ya kuwa wale wachezaji wamekuwa kwa ile level yenyewe walikuwa mwaka ikianza. Kumbuka Malkia Strikers walikuwa wamefika kiwango nzuri sana.
Kama nilivyokuambia shabiki wangu, masaibu yakimkumba mja hayachagui siku, wakati wala sehemu, yanakuvuruga tu ndani nje. Ndicho kilichompata Frank Lampard na jikosi lake la Chelsea, tena wakaaibishwa darajani pale Stamford Bridge dhidi ya Manchester City mabao 3-1. Limekuja swala, limeibuka swala kwamba je, muda umemwishia Frank Lampard? Amepewa fedha nyingi, amewezeshwa, lakini kazi haifanyi, matokeo hatuyaoni. Wewe shabiki unasemaje? Tatizo kubwa la Chelsea ni lipi msimu huu? Wakasa Junior anatufungulia ujumbe wake wa kwanza wa makala haya ya 2021 kutoka pale Likoni akisema Manchester City ndani kabisa hii ligi. Anasema Arsenal wamempa kijiti Chelsea, waache wale vichapo wakati wao. Alafu ni hali ya matokeo, Lampard apewe muda zaidi ajenge kikosi. Leonard kutoka Siaya. Naitwa Leha Kiulali kutoka Narok, shabiki wa Manchester United. Na wache Chelsea waendelee hivyo hivyo, alitucheka sasa ni wakati wao. Na Wakasa Junior karejea tena, Habahaj Happy New Year. Manchester United watabeba EPL, yani top 4 itakuwa hivi mwisho wa msimu: Man U namba 1, Leicester namba 2, Aston Villa namba 3, alafu Liverpool. Bwana, huu utabiri wako Austin Mganga, hapana, kidogo natupoteza. Umemweka Aston Villa pale, sijaamini bado, lakini hata hivyo shukran. Tottenham ni moto. Naitwa Agnes kutoka Amabaria. Alafu Lampard ametosha, imetosha, aende zake. Ni Kipkoech kutoka wapi kule Kitale, anasema Soy Mining anatazama vile vile, na wengine wengi tu wanaendelea kuzungumza na sisi kupitia kwa 22155. Pia unaweza kuzungumza nami kwa Twitter @BahajAhmed, @HassanJuma. Kipindi unatazama ni makala ya kwanza Zilizala Viwanjani mwaka 2021. Tutakaporegea tutakuwa tunachukua tunaweka. Ndivyo ilivyo matokeo ya ligi kuu ya soka nchini Uingereza, Italia, Uhispania. Cristiano Ronaldo.